Msikilizaji, habari za asubuhi na habari za kuamka ni kukaribishe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Jumanne ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawa na mwezi 19 mfungo 4 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Karibu katika mawio yetu ya leo. Mtayarishaji wa kipindi hiki cha habari za mawio ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii: ajali za barabarani pamoja na kushamiri kwa vifo vya kujinyonga. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Chuo cha Swahili Teachers College kinatangaza nafasi za masomo ya ualimu wa diploma kwa wakazi wote wa Unguja na Pemba kama ifuatavyo: ufundi wa umeme, ufundi wa AC, ufundi wa simu za mkononi, ufundi wa TV na redio, ufundi bomba, ufundi wa welding, ufundi wa kupaka rangi majumbani, ufundi wa printer na photocopy machine, ufundi wa umeme wa magari, ufundi wa umeme wa viwandani. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha nne na kupata ufaulu wa division 1 au 2, au mwanafunzi awe amemaliza kidato cha sita na kupata ufaulu wa division 1, 2 au 3, au mwanafunzi awe amemaliza astashahada ya ualimu na amepata ufaulu wa division 3 form 4. Chuo chetu kinapatikana Kisiwandui mkabala na msikiti Mabati, au kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kupitia simu nambari 0718102790 au 0672994298 au 0773817899. Asanteni nyote, mnakaribishwa.
Mimi ni mama na hawa ni watoto wangu. Wana furaha. Nafurahia usafi wa nguo za familia yangu. Siri ni moja tu, sabuni ya unga ya Raiyan. Na washauri kina mama wenzangu watumie sabuni ya unga ya Raiyan.
Tena haichagui hivyo iyo, kila nguo yafua, iwe za skuli, zako wewe mwenyewe uvazo kazini, za kawaida uvazo nyumbani, zote zafua tena vizuri, na halafu yatoa madoa, yaacha nguo safi, haichubui mikono tena yanukia. Ofisi zao zipale Raha Leo kwenye Mkunazi, zapatikana jumla na rejareja, inaingia mjini vo. Sabuni ya unga ya Raiani kila mtu atumia.
Ndiyo, sabuni ya unga ya Raiani yenye ujazo wa kilo 5 na kilo 3, gramu 350 na gramu 180. Fika ofisini kwetu Raha Leo kwenye Mkunazi au piga simu namba 0777577777. Tumia sasa sabuni ya unga ya Raiani.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Salma Hamisi.
Dereva Jabir Sharifu Saidi anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 20, mkazi wa Nyamanzi, aliyekuwa akiendesha gari yenye namba za usajili Z827 MF amefariki papo hapo baada ya kugongana uso kwa uso na gari yenye namba za usajili Z256 LF iliyokuwa ikiendeshwa na Mohamed Mponda, mkazi wa Kiembe Samaki. Tukio hilo limetokea jana saa 11 alfajiri huko Sarajevo, wilaya ya Magharibi B. Kaimu Sheha wa Mombasa Fauzia Othman Mahawi anaeleza alivyopata taarifa ya ajali hiyo.
Mie nimemuuliza askari wangu wa shehia na ajali imetokea, ndo nimesikia mmoja kafariki na mmoja yuko hospitali ya Jitimai, walikuwemo watoto wa vijana wawili, kwamba kama hicho kijiko kilikuwa kinatoka mjini kinaenda shamba ama nacho kinatoka mjini peke viwili. Maana hiyo miambo gari inatoka mjini inaenda zake huko Kombeni ndo kwao.
Daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Jitimai Dr. Lwenyumba Joram Logasira amethibitishia Mawio kupokelewa kwa mwili wa kijana Jabir hospitalini hapo.
Tarehe 14 mwezi wa 7 2025 saa 12 za asubuhi katika kitengo cha dharura tulipokea mwili wa Jabiri Sharif Saidi, anakadiriwa kuwa na miaka 20, mkazi wa Nyamanzi. Aliletwa hospitali na inasadikika kuwa ni ajali ya barabarani. Kwa hiyo mwili umechukuliwa kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuhifadhiwa pamoja na uchunguzi.
Kutoka Sarajevo, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Ajali mbaya iliyotokea jana asubuhi huko Mtoni Kidatu imesababisha kifo cha mwanadada mmoja asiyejulikana jina wala anakotoka.
Zaidi tujiunge naye Mwanaisha Bakari.
Msichana ambaye hajafahamika jina lake wala anapoishi amefariki dunia baada ya kuanguka kutoka kwenye bodaboda aliyokuwa amepakiwa na kisha kukanyagwa na gari ambayo haikufahamika nambari za usajili, kwani baada ya tukio hilo dereva bodaboda pamoja na gari iliyomkanyaga walikimbia kusikojulikana. Ajali hiyo imetokea jana majira ya asubuhi huko eneo la Masjidi Swahaba Mtoni Kidatu, wilaya ya Magharibi A. Mawio imezungumza na Msamaria mwema aliyempeleka hospitali marehemu huyo, anasema.
Mimi niko na safari zangu, mimi nimemleta tu hapa hospitali kama dereva baada ya kusha kupata ajali, lakini bodaboda ndo alikuwa kampakia na mabio yake kumwangusha huyu mtu, halafu ikakimbia.
Baada ya kuanguka barabarani ka gari ya mchanga, na hiyo gari iliyosababisha ajali pia haikusimama.
Ali Azizi Masudi, kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa marehemu huyo hospitalini hapo.
Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 5 za asubuhi kulipokelewa mwili wa marehemu kutoka hospitali ya wilaya ya Chumbuni. Huyu marehemu ni mwanamke mrefu, hajulikani jina wala anapoishi. Amevalia fulana rangi nyeusi pamoja na suruali rangi ya bluu aina ya jeans. Na huyu marehemu pia amesuka nywele za rasta zenye rangi ya brown na anakisiwa kuwa na umri kati ya miaka 18 mpaka 23, na bado tumemhifadhi katika chumba chetu kuhifadhia maiti. Kwa yote aliyepotelewa na ndugu jamaa yake afike hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kumtambua na kufuata taratibu za kukabidhiwa.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi A, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Shukran Mwanaisha Bakari. Vifo vya kujinyonga navyo bado vinaendelea kushika kasi. Kulikoni? Si ajabu.
Mtu mmoja jana tarehe 14 Julai asubuhi ameonekana akiwa ameshafariki kwa kujinyonga kwenye moja ya chumba kinachoendelea kufanyiwa matengenezo katika nyumba yao wanayoishi iliyopo mtaa wa Mboriborini Shehia kwa Mtipura wilaya Mjini. Mawio amezungumza na Abdallah Jecha, jirani na nyumba iliyokutwa mwili wa marehemu, na kueleza tukio hilo lilivyobainika.
Nilikuwa nimekaa nyumba ya jirani pale, nyumba ya jirani yao kwa Igombe pale pana baraza, nilikuwa nimekaa kitako. Nikakaa kidogo na watoto hapo, walikuwa wanafukuzana, nilikuwa naogopa gogo sifukuzane, ndo kaka yake yule marehemu yule yuko dirishani ya kile chumba alichojitundika, akanita, njoo njoo njoo, sasa njoo kuna nini? So nikaacha bana, nikaenda. Baada ya kwenda akaniambia huko sha nyonga huyo tu mtoe. Kwamba tatizo nini kwani? Akajinyoka kwa mawazo yake kwa sababu ndio watoto wa simu hao, watu wa simu hao wanatumia bangi kidogo. Kwa hiyo nikamwambia huyo sasa hivi kashakufa, kashakufa huyo, haina haja kumtoa sie, subiri serikali ipite kwanza, subiri mimi nikamtafute sheha nimuite. Kwa hiyo pale mimi nikaenda kwa sheha, nikaenda nikampa taarifa sheha, ndio sheha akaja.
Mmoja wa wanafamilia wa marehemu anaeleza kilichojiri kabla ya ndugu yao huyo kuchukua uamuzi.
Kuna kipindi alichukua sijui simu ya ndani humu, akaenda kuuza. Sasa akaambiwa hiyo simu iko wapi? Akasema nimeuza, nilikuwa na shida. Na akaambiwa kwamba kama ukiwa na shida umwambie, yani huyo kaka yetu mkubwa akamwambia kama una shida niambie mie. Kwa hiyo wauzi lakini si nje, kwa humu humu ndani tu nyumbani kwao. Ndio maamuzi yake mwenyewe. Miaka 26.
Sheha Amir Suleiman Khamis, baada ya kupewa taarifa ya tukio, anaeleza hatua aliyochukua.
Taarifa mimi nimeipata asubuhi majira kama saa 1:15 hivi. Jana ndio kuja kunipa taarifa kwa bwana pale mtaani kuna mtu kajinyonga. Katoka nikaenda mpaka kwenye eneo la tukio, nilipofika pale nikathibitisha kwa kweli huyo mtu yupo kajinyonga. Hapo ndio nikaanza kupeleka taarifa kituoni polisi kule, nikampigia kamanda wangu yule wa sheria, nikamjulisha kwa bwana wewe, huku mtaani kwetu kuna kijana kajinyonga. Polisi wakaja pale wakafanya taratibu na zote wanazostahili, wakaondoka na maiti kwa ajili ya kupeleka hospitali ya Mnazi Mmoja.
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, Ali Azizi Masudi, amethibitisha kufikishwa mwili wa marehemu Ramadhan Kibwana Nasoro, na baada ya taratibu za polisi na kitabibu mwili huo ulikabidhiwa kwa jamaa zake. Marehemu alizikwa jana kijijini kwao Bumbwini. Kutoka kwa Mtipura wilaya Mjini, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Naye Mwajiheri Kitwana anakuja na taarifa ifuatayo.
Mwili wa marehemu wa kiume ambaye haujajulikana jina wala alipokuwa akiishi umekutwa katikati ya barabara katika kijiji cha Mto wa Pwani, wilaya ya Kaskazini A. Kamanda polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi Benedict Mapujila anafafanua zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Ya tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 25 majira ya Saa 11:30 asubuhi huko maeneo ya Mto wa Pwani, mtaa wa Kiarusha, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, ilikutwa maiti ya mtu wa jinsia ya kiume. Wajihi wake ni mweusi mfupi, mwili wake ni mwepesi na anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hadi 45. Mwili huo ulikutwa ukiwa uchi, huku kichwa kikiwa kimepasuka, huku nguo zake zikiwa pembeni. Chanzo cha kifo kwa kweli bado hakijajulikana, kwa hiyo tunachukulia kama ni kifo cha mashaka.
Ali Azizi Masudi, kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, amethibitisha kufikishwa mwili wa marehemu huyo.
Mnamo majira ya saa 3:30 za asubuhi pokelewa mwili wa marehemu kutoka kwa askari polisi wa kituo cha polisi Mkokotoni. Marehemu ni mwanamume anakisiwa kuwa na umri wa miaka 40, hajulikani jina wala anapoishi. Huyu inasemekana amepata ajali ya barabarani maeneo ya Mto wa Pwani au wengine wanaita pale Donge pale. Mpaka muda huu naye hajatokea ndugu wala jamaa aliyekuja kumtambua, bado amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwajihairi Kitwana, habari za Mawio.
Nyumba moja imeteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa kwa wakaazi wanaokaa ndani ya nyumba hiyo. Khadija Waziri na taarifa zaidi.
Janga la moto linazidi kuteketeza mali za wananchi kisiwani Mafia na kuwaacha kwenye umasikini mkubwa, ambapo Julai 14 majira saa 6 mchana familia ya Zubeida Hussein imepoteza makazi ya kuishi na vilivyomo ndani yake baada ya nyumba waliokuwa wakikaa kuteketea kwa moto. Tukio hilo limetokea kitongoji cha Msufini, kata ya Kilindoni. Mawio tumefika eneo hilo na tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo kama hapa wanavyoelezea.
Hiyo nyumba haikutoka kitu chochote. Kwa kufuatilia zaidi, nilipata taarifa kuna mtu mmoja alimechoma moto, alikuwa anafyeka eneo hilo katika kiwanja cha mama mmoja hivi. Eneo hilo alisafisha, lakini alimkataza. Lakini kwa taarifa alionipa rasmi alisema huyo mtu inaonekana kidogo akili zake si mzuri.
Tumeingia ndani tunatoa baadhi ya vitu huku tunapiga kelele, tumetoa toa baadhi ya vitu, vingine vimeteketea, hatukuvipata. Wamekuja majirani nao wamesaidia, lakini vingine vimeteketea.
Natoa wito kwa jamii tuachane hivi vitendo vya kuona kwamba njia nyepesi ya kusafisha mazingira ni kuchoma moto, kwa sababu zinapelekea changamoto kubwa kama hizi.
Lakini mimi pia nikishauri zaidi kwa yote mwenye kuguswa na hili tuichangia mama hii na yeye aweze kupata mazingira na yeye ya kuishi.
Kamanda wa jeshi la zimamoto wilayani Mafia Ramazan Hussein amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza athari iliyopatikana.
Hii nyumba ni ya makuti na ni ya udongo. Kwa maana hiyo moto uliporukia juu ya nyumba hii mara moja ukashika kwa haraka na upepo mkali, kwa nyumba ikawaka kwa haraka sana. Kwa hata walipokuja watu kuja kusaidia kuzima, hawakuweza kufanikisha kwa haraka kuzima moto huu kutokana na kasi ya upepo na kile ambacho kilikuwa kinawaka ni makuti. Kwa hiyo ikawaka kwa haraka sana, moto ukapunguza vitu hivyo vyote. Na cha muhimu ni kwamba hakufa mtu na hakuna majeruhi yaliyotokana na moto huu. Katika sasa zilizopatikana ni vitu hivyo ambavyo vimeungua ndani, pia kuna vyeti vya shule na vyuo vya baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaishi mundani vimeungua.
Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Juma Ture.
Amit Kamar Sagar mwenye umri wa miaka 31, mwenyeji wa mjini, mkazi wa Uzi Shamba, anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja kwa kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi pamoja na kuuza pombe bila ya kuwa na leseni ya biashara hiyo. Mtuhumiwa huyo alitiwa mbaroni tarehe 13 mwezi huu majira ya saa 7 za mchana kwa ushirikiano wa jeshi la polisi na askari jamii shehia ya Uzi Shamba. Mkamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja anafafanua zaidi kiasi cha dawa za kulevya na pombe aliyokutwa nayo mtuhumiwa huyo.
Jumla ya nyongo 241 na skanka pakiti 17 za madawa ya kulevya aina ya bangi. Lakini vile vile amekutwa akiuza pombe bila kibali. Wito wangu ni kwamba watu wafanye biashara ambazo ni halali zinazowaingizia kipato halali, sio kufanya biashara ambazo ni kinyume.
Aidha, Sheha wa Uzi ameeleza jinsi kijana huyo na biashara hiyo haramu anayoifanya kijijini hapo anavyoathiri jamii hasa vijana.
Tushamuonya sana, hasikii. Kwa hiyo tukaenda kwenye nyumba yake tukafanya upekuzi, tukakuta madawa ya kulevya. Hatua iliyofuata hapo, tuna askari wakamchukua wakaondoka naye mtuhumiwa. Natoa wito kwa watu wenye tabia kama hizo waache masuala hayo, kwa sababu wanatuumizia watoto wetu.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya ya Kati, ni mimi Juma Ture.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoe.
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Na msikilizaji, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Tunawashukuru wale wote waliokuwa nasi pamoja na maripota wetu waliotutumia taarifa hizi. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na asubuhi njema. Kwa heri.